الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 24 mwezi wa Dhulqaada mwaka 1439، katika darsa kitabu Tauhid للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله. قال رحمه الله تعالى: باب قول الله تعالى: إنك لا تهدي من أحببت. تمام الآية: ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين. إنك لا تهدي من أحببت، kwa hakika wewe humuongozi umpendaye. Walakin Allah yahdi man yasha, lakini Allah subhanahu wa ta'ala humuongoza amtakaye. Wa huwa a'lamu bil muhtadin, na yeye ndiye anawajua zaidi waongokao. Innaka la tahdi man ahbabta. Innaka الخطاب للنبي صلى الله عليه وسلم. Anayezungumziwa hapa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. La tahdi hidayata tawfiqin lidukhuli fil islam, hakika wewe huwezi kumuongoza kumwafikisha yoyote kuingia katika Uislamu. Amma hidayatu ad-da'wati wal bayan, ama hidaya ya kuwalingania watu na kuwabainishia haki na kuiweka wazi, fa inna ar-rasula sallallahu alayhi wasallam yamlikuha, jambo hilo Mtume sallallahu alayhi wasallam alimiliki. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallam, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, na hakika wewe ni mwenye kuongoza watu katika njia iliyonyoka. Kuongoza kuliko kusudiwa hapa katika aya hii ni kule kuwabainishia watu haki na kuwawekea wazi watu haki. Ama kule kuikubali ile haki ukaifuata, kuikubali ile haki ukaifuata, yani ukapata taufik ya kufuata haki, jambo hilo hakuna anayelimiliki isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Innaka la tahdi man ahbabta, ay man ahbabta hidayatahu, huwezi kumuongoza yule unayependa wewe aongoke. Walakin Allah yahdi man yasha'u, ay yuwaffiqu lidukhuli fi alislam man yasha, humwafikisha anayemtaka Allah subhanahu wa ta'ala kuingia katika Uislamu. Wa huwa a'lamu bil muhtadin, ay a'lamu biman yastahiqu alhidayata mimman yastahiqu alghiwaya. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayejua zaidi yule anayestahiki uongofu na yule anayestahiki kuingizwa na kutokomezwa katika upotofu, waliyadhu billah. Na hii aya kila akisoma Muislamu atakikana akumbuke neema kubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala kumjalia yeye katika Uislamu. Ni neema kubwa. Ukiangalia vizuri hii aya Utakuta kuwa kila aliye na neema ya kuwa Muislamu kisawasawa, basi huyu ni katika wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewachagua kuwa katika Waislamu. Fadlan min Allah wa ni'ma, ni fadla kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni neema kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala sio kwa ujanja wa mtu yoyote. Ndio masahaba walikuwa katika rajz ambao walikuwa wakiileta katika mashairi kwenye vita vya Khandaq, laulahu mahtadaina, lau kama si Allah Subhanahu wa Ta'ala tusingeongoka, lau kama Allah hakutuongoza tusingefuata uongofu. Walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada, lau kama si fadhila za Allah na rehema zake hakuna yeyote kati yetu sisi angelitakasika, hakuna yeyote kati yetu sisi angeifuata ile haki na kuikubali. Lakini yote ni kwa mipango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na rehema zake na fadhila zake. Na hii neema daima yatakikana Muislamu amshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema kama hii. Munasabatul bab likitab at-tauhid, munasaba wa huu mlango kuutaja hapa katika kitabu at-tauhid, anna fihi ar-radd ala ubad al-qubur alladhina ya'taqiduna fil anbiya'i was-salihin an-naf'a wad-dhurr. Katika hii aya mnakuwarudi waabudu wa makaburi wanaoitakidi kuwa mitume na watu wema wamiliki kunufaisha au kudhuru. Pengine hii itikadi kwa yule ambaye hana aweza kuiona ni mbali sana. Vipi mwanadamu aweza kuitakidi kwa mwanadamu mwenzake kuwa ana uwezo wa kumnufaisha au kumdhuru? Kwa kweli wako wanaoitakidi itikadi kama hii kuwa mitume au mawalii au watu wema wana uwezo wa kudhuru au kunufaisha, bali wakafikia katika ghuluu, kufikia mpaka kusema kuwa wana uwezo wa kumuingiza wanayemtaka motoni au kumtoa, na kumuingiza wanaotaka peponi au kumtoa. Kafikia mpaka daraja hii. Na haya ni maneno ambayo yazungumzwa na yashasikika kwa ghulatu sufia wakizungumza maneno kama haya. Kuna mmoja katika sufia wa hapa hapa pwani hii ya Kenya, kama nisingelimsikia na kumuona pengine labda ningelikuwa na shaka na maneno aliyozungumza. Alikuwa akirudiana na mtu yule mwingine asema Mtume sallallahu alaihi wasallama hana uwezo wala hamiliki kumdhuru mtu wala kumnufaisha. Na hili ni kweli kwa ushahidi huu wa hii aya tuliyoisoma hapa na ushahidi wa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, qul inni la amliku li nafsi naf'an wala dharra illa ma shaa Allah. Mtume sallallahu alayhi aambiwa aseme wazi, mimi sijimiliki nafsi yangu manufaa wala madhara, fadlan an ghairi, la amliku li nafsi naf'an wala dharra illa ma shaa Allah. ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء. لو kama ningelikuwa naijua ghaib ningekithirisha kufanya mambo ya khairi na jambo baya lisingenipata. Mtume sana hajui ghaib wala hamiliki manufaa wala madhara. Qul inni la amliku lakum darran wala rashada. Na haya ni maneno yako mengi katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Yule bwana akasema sisi twasema, yani bimaana ni itikadi yao, Mtume sallama pale alipo adhuru na anufaisha. Kisha asema kwa tabajjuh, La ilaha illa Allah. Adhuru na anufaisha. Pengine mtu akikusikia wazungumza haya, na wao ndio wanavotoa picha katika awamu wanawasikiliza wasiojua, kuwa asiyeitakidi hivi ni kama amemtweza na kumshukisha daraja Mtume sallallahu, na si kweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja na katika vitu alivyovipiga vita mojawapo ni hiyo itikadi mnaoitakidi, kwa sababu walikuwepo kabla yenu manasara ambao waliitakidi kwa Isa alayhi salatu wassalam mpaka wakampa sifa za uungu, na Mtume sallallahu maghulu kama hii akaipiga vita. Kwa hivyo wako wanaoitakidi itikadi kama hii hata katika mujtama ambao sisi twaishi. Wadhālika annahu idha kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qad harasa ala hidayati ammihi fi hayatihi falam yatayassar lahu. Na hili la wawazi zaidi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye ni mtume wa Allah alayhi salatu wassalam, ikiwa alikuwa na pupa sana ya kuongoka kwa ammi yake katika uhai wake, Allah subhanahu wa ta'ala hilo hakulijalia, halikuwezekana. Wadaa lahu ba'da mautihi fanuhiya an dhalika, kisha baada ya hapo kwa kuwa shafariki akawa amuombea nani? Ammi yake baada ya kufariki, amuombea Allah amsamehe, kwa kuwa ammi yake amemfanyia mambo mengi sana, akamhami, akasimama pamoja na Mtume sallama katika hali nzito alizokuwa nazo mpaka mwisho wake. Bali Makuraish hawakuweza kumkaribia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa udhia isipokuwa baada ya nini? Baada ya kufa kwa ammi yake Abu Talib. Kwa hivyo ana haki, akaona Mtume sallama ammi yake juu yake, akawa amuombea maghfira baada ya kufariki. Fanuhiya an dhalika, Allah subhanahu wa ta'ala akamkataza kutokamana na jambo hilo, kuwa usifanye hivyo. Ma kana linnabii walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikin, hakuwa nabii na wale walioamini pamoja na yeye ni wenye kuwaombea maghfira washirikina, yani baada ya kuwa wamekufa wasiwaombee maghfira. وذكر سبحانه أن الرسول لا يقدر على هداية من أحبه. Na Allah subhanahu wa ta'ala akataja katika kitabu chake kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hana uwezo wa kumuongoza anayemtaka yeye. Fahadha yadullu ala annahu sallallahu alaihi wasallam la yamliku dhurran wala naf'a. Na hii ni dalili ya wazi kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hammiliki yoyote madhara wala manufaa. Na ndivyo ilivyo kwa kiumbe chochote. Hakuna kiumbe ambacho chammilikia kiumbe mwenzake madhara wala manufaa. Na ndiyo itikadi aliyoifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sahaba wake ambaye alikuwa ni kijana mdogo wakati ule, Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. Haya maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lau kama umma wote utakusanyika kwa ajili ya kukunufaisha wewe na chochote, hawawezi kukunufaisha isipokuwa kwa kile ambacho Allah amekuandikia katika manufaa atakayokupata, basi atakupata. Walau ijtama'u ala an yadhurruka bishay'in lam yadhurruka illa bishay'in qad katabahu Allahu alayka. Na lau kama watakusanyika umma mzima ili wakudhuru wewe na chochote, hawawezi kukudhuru wewe isipokuwa katika kile ambacho Allah ameandika kikupate katika madhara atakupata. Rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf. Kwisha kila jambo Allah subhanahu wa ta'ala amekwisha liandika. Kwa Kwa hii ndio i'tiqad aliyokuja kutufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ushahidi wa haya maneno yake, na yako mengi sana. Fabatala at-ta'alluq bihi lijalbi an-naf'i wa daf'i ad-durri wa ghayruhu min babi aula. Kwa hivyo ikabatilika hapa yale mafungamano ya mtu kufungamana na yoyote katika viumbe, Mtume sallam na yoyote mwingine, katika kupata manufaa au kuzuia madhara. Basi ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hamiliki hilo, mwingine mimbabi aula, hakuna anayeweza kumiliki, hakuna anayeweza kumdhuru ama kumnufaisha kiumbe mwenzake isipokuwa atakapotaka nani? Allah subhanahu wa ta'ala. المعنى الإجمالي للآية يقول الشيخ الفوزان حفظه الله تعالى، يقول تعالى لرسوله صلى الله عليه وسلم، الله سبحانه وتعالى أمومبيا متومه wake صلى الله عليه وسلم، إنك لا تقدر على توفيق من تحب دخوله في الإسلام. Hakika wewe huna uwezo wa kumwafikisha yule unayempenda kuingia katika Uislamu, huna uwezo huo. Walakin dhalika inma yakunu biyadillah, hilo jambo litakuwa kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, liko katika mikono yake, yeye ndiye anayemiliki. Fahuwa alladhi yuwaffiqu man sha'a lahu, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayemwafikisha anayemtaka yeye katika kuingia katika Uislamu. Afaman sharaha Allahu sadrahu lilislam fahuwa ala nurin min rabbih. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayefungua kifua cha yule anayemtaka akaingia katika Uislamu. Wa huwa a'lamu biman yastahiquhu mimman la yastahiquhu, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayejua ni nani anayestahiki kuingia katika Uislamu na ni nani ambaye hastahiki neema kama hii. Allah yajua. Munasabatu al-ayati lilbab anna fiha dalalatan wadiha ala anna ar-rasul sallallahu alayhi wasallam la yamliku darran wala naf'an wala ata'an wala man'an. Kuna dalili za wazi hapa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hamiliki la madhara wala manufaa, wala hamiliki kumpa anayemtaka katika fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala, wala kumnyima. Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wama yumsik fala mursila lahu min ba'di subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akimfungulia mja wake katika rehema zake, hakuna anayeweza kuzizuia yoyote, na ikiwa Allah atazuia hakuna anayeweza kumfikishia. Hiyo ni sifa yake Allah peke yake, yeye ndiye anayetoa, yeye ndiye anayezuia subhanahu wa ta'ala. Wa anna al-amra kullahu biyadillah, amri yote iko katika mikono ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Laysa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Kwa anayemiliki kuongoza ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, hidayatu tawfiq. ففيها الرد على الذين ينادونه لتفريج الكربات وقضاء الحاجات. Na hapa kuna kuwarudi wale wanaomuita Mtume sallallahu alaihi wasallam ili kuwaondolea wao matatizo na majanga waliokuwa nayo, ama kuwakidhia wao haja zao. Hayo yote anayemiliki nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Idha sa'alta fas'alillah. Haya ndio maneno Mtume salama atufundisha. Hakutuambia Mtume salama ukitaka kuomba nenda kwenye kaburi fulani, ukitaka kuomba nenda kwa maiti fulani. Ametuambia idha sa'alta fas'alillah wa idha sta'anta fasta'in billah. Ukiomba muombe Allah, na ukitaka msaada utake kwa nani?
Allah subhanahu wa ta'ala. Ma yustafadu min al-aya, faida zinazopatikana katika hii aya ya kwanza, الرد على الذين يعتقدون أن الأولياء ينفعون أو يضرون ويتصرفون بعد الموت على سبيل الكرامة. Hapa kuna kuwarudi wale wanaoitakidi kuwa mawalii ni wenye kunufaisha au kudhuru, au wana sehemu katika kuupeleka huu ulimwengu baada ya kufariki kwa njia ya kuwa Allah amewakirimu na jambo hilo. Ikiwa ni kukirimiwa na jambo hilo, kukirimiwa nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angelikuwa yeye ana uwezo wa kumdhuru anayemtaka na kumnufaisha anayemtaka, lakini hilo jambo ni sifa ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. An-nafi'u ad-dar, Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiyo hufikisha madhara kwa anayemtaka kwa hikma zake na uadilifu wake, na humpa manufaa anayemtaka kwa fadhila zake na neema zake subhanahu wa ta'ala. Kwa usiandike katika kaburi la mtu musarrif, almusarrifu fil kaun, anayepeleka huu ulimwengu. Hakuna yeyote anayepeleka huu ulimwengu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ala lahu alkhalqu wal amru, tabarakallahu rabbul alamin. Yeye ndiye anayemiliki kila kitu subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hapa kuna kuwarudi hawa wanaoitakidi itikadi kama hii ya kuwa kuna mawalii ambao waupeleka huu ulimwengu. Thaniyan, anna hidayat at-tawfiq biyadi Allah subhanahu wa ta'ala. Hidayah ya tawfiq, hidayah ya tawfiq ni ile ya kumwafikisha mtu kuifuata haki na kuikubali. Hakuna anayemiliki isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ama hidaya ya kuibainisha haki na kuiweka wazi haki, hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aimiliki na wengineo katika walinganizi, wawaekea watu wazi haki ni hii. Sasa katika kuikubali au kuikataa, hilo liko katika mikono ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa pia tupata faida kwa walinganizi. Usiwe wataka kulazimisha wewe kuwa lazima watu waongoke, si kazi yako hiyo, ni kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe huna isipokuwa ni kufikisha na kuweka wazi haki. Atakayekubali hakuikubali kwa sababu wewe una fasaha sana, hakuikubali kwa sababu wewe una kadha wa kadha katika sifa za kuzungumza. La wallah, ameikubali kwa sababu ni haki Allah amemjaalia na kumpa taufiki ya kuikubali haki na kuifuata. Ni Allah ndiye anayeongoza, na wewe ni sababu. Umebainisha ile haki, Allah subhanahu wa ta'ala akamuongoza anayemtaka katika waja wake. Ama kulazimisha, basi hauna nguvu hizo, huwezi kulazimisha watu wote unaowalingania wataka lazima wafuate ile haki unaolingania, huwezi. Wewe ni bainisha ile haki, na hii ya kupunguzia katika moyo wako ule uzito, kuwa wewe kazi yako ni kuibainisha ile haki na kuifikisha. Allah ndiye anayeongoza subhanahu wa ta'ala. Naweza kuiona ile haki iko wazi kabisa. Famadha ba'da alhaqi illa ad-dalal, hakuna baada ya haki isipokuwa ni upotofu. Kama mtu achagua haswa ule upotofu na kufuata, Allah hajataka kumhidi na kumuongoza mtu huyo, ni yeye ndiye anayechagua anayemtaka akamuongoza. Thalithan, ithbatu alilmi lillahi subhanahu wa ta'ala, kuthibitisha sifa ya ilmu ya kujua kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mjuzi wa kila kitu. Wa huwa a'lamu bilmuhtadin. Rabi'an, ithbatu alhikmati lillahi subhanahu, kuthibitisha hikma, sifa ya hikma kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa a'lamu bilmuhtadin, Allah ndiye mjuzi anayewajua wanaostahiki uongofu. Kwa hikma yake akamuongoza anayemtaka kwa uadilifu na hikma na fadhila zake na neema.
Na akamjaalia kuwa katika upotofu kwa hikma zake na uadilifu wake Allah subhanahu wa ta'ala anayemtaka. Khamisan, ibtalu taalluqi bighairi Allah, kubatilisha jambo la kufungamana moyo wa mwanadamu na asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo moyo wake wote uelekee kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha'u wa huwa a'lamu bil muhtadin. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيك.